Ambapo Rais William Ruto katika siku ya nne ya ziara yake katika eneo la Mlima Kenya amewashutumu wapinzani wake kwa kuchochea migawanyiko licha ya juhudi zake za mchwa za kupigia debe umoja. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa James Baraka anaripoti, huku rais akisisitiza kuwa chuki, ukabila na migawanyiko kamwe hayana nafasi katika taifa la Kenya.
Na ndio mimi nimesema
Shinikizo kali kutoka kwa wapinzani wake limeonekana kumpandisha mori Rais William Ruto
saa hizi ni saa ya siasa ama ya kazi?
hii leo katika siku yake ya nne ya ziara yake eneo la Mlima Kenya, akijitokeza waziwazi
Saa hii ni saa ya siasa ama maendeleo?
na kuwakashifu hadharani wapinzani wao hao kwa alichokidai kuwa ni kuchochea migawanyiko.
Kuna wengine wanasema ati tugawane, ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika?
Akizungumza katika kaunti ya Embu mapema hii leo, rais alizitetea juhudi zake za kuliunganisha taifa, akiwanyoshea kidole cha lawama aliyodai kuwa wanaeneza chuki, ukabila na migawanyiko.
Hakuna jamii iko Kenya kimakosa. Na kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha jamii zote kutoka pande zote, kutoka kaunti zote. Watu wa Kenya wakae pamoja ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, kwa sababu umoja ni nguvu.
Hakuna jamii ambaye ni mgeni hapa Kenya. Jamii zote, kabila zote ziko na haki kuwa Kenya, na hii Kenya ni nchi moja. Na tusipochunga tunaweza haribu umoja wetu, tupate matatizo kama nchi zingine vile zimepata matatizo.
Kwa upande wake, naibu rais Profesa Kithure Kindiki aliendeleza mtindo wake wa kawaida wa kuunga mkono kila kauli ya Rais Ruto, wakati huo huo akiwataka aliowataja kuwa wachochezi wa uhasama kusitisha siasa za ukabila.
Wale wanatuambia ati sisi ati tupiganishe kelele watu hapa na kuchochea wananchi kuleta uhasama, wakome na waambiwe sisi tunajua kazi yetu. Si namna hiyo? Kuna watu walikuwa wanachochea watu hapa na kupiganisha wananchi kelele. We have no time for divisive politics. The time we have is to build Kenya.
Siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya kazi. Ama namna gani? Si saa hii kila mtu ashughulike na ile kazi amepatiwa. Siku ya mtihani ikifika, si nyinyi ndio mtasahihisha? Ama namna gani jameni? Si ndio? Ama namna gani? Si nyinyi ndio mtamark kila mtu, mnasema huyu amepita mtihani aendelee, huyu ameanguka mtihani aende nyumbani.
Huku haya yakijiri, Rais Ruto aliendeleza ziara yake eneo lilo hilo la Mlima Kenya, akizindua na kukagua miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maji wa Kiambere na soko la Chogoria, ziara yake eneo hilo likitarajiwa kukamilika Jumamosi.
Mnasema tuungane ama tutengane?
James Baraka, Runinga ya K.